Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Juni 16, 2023, siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Gazeti la Nipashe leo limetaradadi na habari ya bajeti 2023 2024, na leo ni siku ya bajeti kwa asubuhi ya leo. Kurasa nyingi za magazeti, habari kubwa ni bajeti ya Tanzania 2023 2024. Lakini tuanze na gazeti la Nipashe lenyewe linaanza na habari ukurasa wa 7 inayosema Samia aipongeza NSSF mradi wa ujenzi hoteli ya kitalii. Rais Samia aipongeza NSSF mradi wa ujenzi hoteli ya kitalii. Lakini idadi ya wagonjwa wa moyo yaongezeka taasisi ya moyo. Idadi ya wagonjwa wa moyo yaongezeka taasisi ya moyo. Hizo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Lakini tukiangazia sasa kwenye bajeti 2023 2024, ndio habari kubwa iliyopewa kipaumbele kwenye kurasa mbele gazeti lako la Nipashe. Gazeti la Nipashe lenyewe kwenye bajeti linaanza na kuandika tamu chungu. Hili ni gazeti la Nipashe linaandika tamu chungu, limeorodhesha mambo makubwa kwenye bajeti 2023 2024. Jambo la kwanza kwenye gazeti la Nipashe limeandika namba 1, tozo za simu kuondolewa. Hiyo ni bajeti 2023 2024, tozo za simu kuondolewa. Namba 2, ada kufutwa vyuo vya ufundi. Ada kufutwa vyuo vya ufundi. Ushuru wa magari kuongezwa. Ushuru wa magari kuongezwa. Lakini shisha kuongezwa tozo. Hiyo ni habari ambayo ina namba 5 kwenye tamu chungu ya bajeti, shisha kuongezwa. Namba 6, marufuku kufunga biashara. Marufuku kufunga biashara. Lakini namba 7 ni kodi vyumba viwanja stop. Hiyo ni bajeti 2023 2024, kodi vyumba viwanja stop. Sekta zenye ajira zapewa msukumo. Hiyo ni namba 8 ya bajeti tamu chungu 2023 2024. Na hilo ni gazeti lako la Nipashe ambalo na lenyewe kurasa wa mbele umependezeshwa kwa tamu chungu ya bajeti 2023 2024. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sasa tuangazie kurasa za nyuma za gazeti la Nipashe. Kwenye michezo linaanza linaandika mtikisiko benchi la ufundi Yanga. Mtikisiko benchi la ufundi Yanga. Nabi atimkia rasmi kumvuta kazi kocha wa viungo Afrika Kusini. Yanga kusaka mrithi. Hiyo ni mtikisiko benchi la ufundi Yanga. Ni baada ya Nabi kugoma kuongeza mkataba na Yanga, sasa kutimkia Afrika Kusini. Lakini bado kuna habari inayosema Simba yatua Al Hilali yamtaka Lilepo. Simba yatua Al Hilali yamtaka Lilepo. Hiyo ni habari kwenye kurasa za nyuma za gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za nyuma zinaendelea kuorodhesha chungu tamu ya bajeti. Limeishia namba 8, sasa inaendelea namba 9, tozo zaidi kuongezwa petroli na diesel. Hiyo ni namba 6 chungu tamu ya bajeti. Lakini vyumba za wageni, nyumba za wageni za ng'ara kiuchumi. Kodi katika utalii madini kuguswa. Kilio cha Kariakoo cha sikika. Neema maduka kubadili fedha za kigeni. Lakini namba 14, bia sigara nazo zaguswa. Bia sigara nazo zaguswa. Fungu la ajira kupanda madaraja. Hiyo ni bajeti, fungu la ajira pia na kupanda madaraja. Hiyo namba 15 ya kudondoo za bajeti 2023 2024 mpaka kurasa za michezo ni bajeti tupu. Lakini tukiangazia bado kuna habari ya kimataifa inayosema Mbappe wa Faransa wamkosea Messi. Mbappe asema Wafaransa wamkosea Messi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sasa tuangazie gazeti lako la Mwananchi na lenyewe lina nini kwa asubuhi ya leo? Linaanza na habari inayosema Kinana Mbowe wataka serikali imwenzi Shirima. Huo ni msiba wa mmiliki wa Precision Air Kinana na Mbowe wataka serikali imwenzi Shirima. Siasa vitanzi vinne kwa Balozi Karume CCM. Siasa vitanzi vinne kwa Balozi Karume CCM. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini bajeti Zanzibar maoni tofauti, Waziri Mkuu akisoma bajeti. Maoni tofauti, Waziri Mkuu akisoma bajeti. Hiyo ni bajeti ya Zanzibar 2023 2024. Lakini bado bajeti inaendelea kuwa ni sehemu kubwa kwenye magazeti nchini Tanzania. Gazeti la Mwananchi nalo linaandika tamu chungu. Hiyo ni bajeti tamu chungu, ni bajeti ya mwelekeo mpya wa kuimarisha viwanda vya ndani, kuzuia bidhaa za nje, mikopo wanafunzi wa vyuo vya kati, uzalishaji wataalamu wapewa kipaumbele, kilio sasa kutikisa bei ya saruji, bodaboda, bajaji, wazee wa kubeti kukamuliwa. Hiyo ni bajeti 2023 2024. Lakini bado kuna habari inayosema Askofu Shoo wadau waichambua bajeti. Askofu Shoo wadau waichambua bajeti, mapinduzi dijitali yaja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana sasa na gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge, na lenyewe limependeza kwa bajeti ya kishindo. Lenyewe limependeza kwa bajeti ya kishindo likimuonesha Mwigulu Nchemba akiwa na begi lake la bajeti 2023 2024. Lenyewe sasa gazeti la Machinga linaandika ni mapinduzi ya kiuchumi kwa maendeleo ya watu, neema ya mikopo ya washukia wanafunzi elimu ya juu, jitihada za Rais Samia Majaliwa wang'ara bungeni, ushuru energy drink, betting na sigara wapaa, Mwigulu aomba shilingi trilioni 44.3 kuleta mapinduzi ya maendeleo nchini. Hiyo ni bajeti 2023 2024. Lakini Chongolo, nchi inapaswa kusimama imara katika masuala ya msingi. Huyo ni Chongolo wasema nchi inapaswa kusimama imara katika masuala ya msingi. Hilo ni gazeti lako la Machinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sasa tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Machinga. Linaanza na habari inayosema Simba Azam yatoa mkono kwa baadhi ya mastaa wao. Simba Azam yatoa mkono kwa baadhi ya mastaa wao. Lakini kocha Nabi aleta mshtuko kwa mashabiki Yanga. Kocha Nabi aleta mshtuko kwa mashabiki Yanga. Ambroch ataja kikosi cha Stars vs Niger Jumapili hii. Huyo ni kocha wa Taifa Stars, ataja kikosi ambacho kitapambana na Niger Jumapili ya leo. Jumapili hii. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo na burudani. Lakini tuangazie sasa gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa siku ya leo Ijumaa, na lenyewe linaanza na habari bajeti kuu serikali. Lakini gazeti la Mwanahabari lenyewe limeanza kwa aina yake, linasema shilingi trilioni 44.3 kuleta maendeleo 2023 2024, sekta za kimkakati kuboreshwa zaidi. Lakini energy drink, betting, sigara ushuru waongezwa, yapelekea kicheko mikopo elimu ya juu. Lakini NHIF yasajili wanafunzi 342,933 bima ya afya, au ni NHIF yasajili wanafunzi 342,933. Lakini Chongolo afunguka uwekezaji bandari, asema uwekezaji unaongeza tija kwa ukuaji wa uchumi wa nchi, aongeza kuwa chanzo cha kuchochea ongezeko la ajira. Hilo ni uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam na DP World ya Dubai. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako na Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sasa tuangazie kurasa nyuma za gazeti la Mwanahabari na lenye linaandika Nabi agoma kuongeza mkataba Yanga. Hili ni pigo kubwa kwa wana Jangwani. Nabi agoma kuongeza mkataba Yanga. Kocha wa makipa Yanga Brazili Milton Nionov naye aondoka. Hili ni balaa ndani ya Jangwani. Kocha wa makipa Yanga Brazil Milton naye aondoka. Lakini kocha Mganda wa Simba Queens naye atolewa. Kocha Mganda wa Simba Queen naye atolewa. Kally Ongala naye apigwa chini Azam. Kally Ongala naye apigwa chini Azam. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie sasa gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani, na lenyewe linaanza na habari inayosema chuma kinatua.
Nabi atikisa mastaa viongozi kushusha wapya. Chuma kinatua, naonesha chuma kinatua baada ya Nabi kuondoka. Lakini bado ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti, ndani ya uwanja kimewekwa kikosi ambacho kinawekwa alama ya kuuliza nani anabaki, nani anaenda ndani ya wakali hao wa Jangwani, yani Young Africans. Lakini ishu ya Nabi na Robertinho ilivyo, gazeti la Mwanaspoti linakupa mkanda mzima kuhusiana na ishu ya Nabi na Robertinho ilivyo. Lakini Onana apewa miwili Simba. Mkataba wa Onana ni miaka miwili Simba. Lakini bado kuna habari inayosema Rashford kuchukizwa na Man City. Rashford achukizwa na Man City. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti la Mwanaspoti ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi utakapokuwa tunaziweka ndani ya chaneli hii. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi njema.